Unaniona ndio niko hivi hivi, hata maongezi yangu naongea mimi hivi. Kwa hiyo ni ngumu sana mwanamume kunifuata kunitongoza mimi. Lakini nina mtoto mmoja ana miaka 10 sasa. Hiyo mwanzo ilikuwa sijajitambua. Nilipata mtoto. Na chanzo kupata mtoto nilitakiwa niende shule Uganda. Nikapata kiboko yangu, sio mjanja, ule ni kiboko. Kwa maana alinikomesha. Kipindi ambacho natakiwa mimi kwenda shule Uganda kwa kuna vita vita. Kwa hiyo muda ule ikabidi mimi nipumzike, tukapewa taarifa kwamba wazazi watoto wasipelekwe shule. Kipindi kile ndio yule mwanamume akapata nafasi ya kuniminya.
Akateleza.
Akateleza na mimi nikajiachia, nikapata mimba. Sina cha kufanya, nikamrudia yule mwanamume, mimi na mimba nafanyaje? Sikiza nikwambie, usiwe mjinga. Kamwambie dada yako mkubwa wa kwanza. Sister, mimi na mimba, sijui nitafanyaje, sijui hivi na hivi na hivi. Wewe unafanyaje? Sijui, usimwambie mama. Nikarudi nishamwambia sister yangu, kamwambie bibi yako. Mimi nikatoka, bibi mimi na mimba, sijui hivi na hivi, sijui naanzaje, nasikia ukuta mimba unakufa, sijui unafanyaje, sijui kuna sijui mti, sijui wa mjane wa nini, sijui nikifanya hivi, sijui. Bibi akamwambia wewe unafanyaje? Usimwambie mama. Nikatoka. Nimeshamwambia bibi. Akaambia bibi yako kwambia nini? Na bibi akaniambia kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya nikasafishwa sijui nini. Akaambia sio kweli. Ukitumia dawa yoyote ukitoa mimba unakufa. Usisubutu kufanya kitu kama hicho. Cha kufanya, nenda kawaambie ndugu zako wote kasoro mama yako. Mimi nikatoka. Sina niko kwenye mapenzi, sielewi, siboya, sinapelekwa. Mimi nikakuwa mdogo wangu, mwenzio na mimba, niambia nitoe, niambia nikufa, sijui na kwa hiyo mpaka kipindi hicho mimi nasema hivyo, mimba imekuja kugundulika miezi hiyo mitatu. Tayari wanafunzi wanaruhusiwa kwenda shule. Mamangu sasa anahangaika. Tulikuwa tunakaa gorofani Kariakoo, bibi yangu anakaa chini. Mama anapita naye makenta ya kubebea nani yale masanduku yale. Anaweka kwa bibi pale, anaenda anachukua madaftari sijui. Bibi anamuuliza, wewe unahangaika nini? Yaani nataka kwenda shule, wiki ijayo hapa, yaani sielewi, nimekopa hela. Bibi akamwambia, hebu tulia kwanza chini. Huyo dadi unamhangaikia wewe, ushakaa kuongea naye? Kuongea naye nini wakati atakaye shule tu huyo? Ana cha kuongea? Huyo ni shule sijui kwanza nishamchosha. Yaani hivyo kwa sababu nilikuwa na zulula hujawahi kuona. Mimi muziki sijaanza juzi wala jana, hakuna mtu asiyenijua.
Hilo ni kweli.
Nimeanza muziki kitambo, nimeanza muziki mimi nina miaka 13.
Dalili umeanza muziki, mimi nipo
Nachukuliwa napelekwa pelekwa, tangia niko darasa la 6 nimeanza muziki shule primary, mimi natolewa na Dully Sykes naenda kuimba. Bostari anakuja kunifuata na kibegi, tunazunguka peke yangu, mimi ndo mdogo. Lakini walikuwa wananilinda kama roho yao. Huwezi kuamini katika maisha yetu yote tulikuwa tunaishi, Kajala anatoroka maisha ya shule anatoroka, lakini anakuja kukaa kwetu. Mamangu aliniambia fanya vyote unavyojua kufanya, lakini nyumbani lazima urudi ulale. Lakini kulikuwa kuna watu wengine walikuwa wanasema sio pa kulala popote nyumbani, twende tukalale ukina Darleen. Na mamangu anakuja anapokea kwa sababu hataki mimi nilale nje ya nyumba yake. Lakini japo kunilinda kwake kule kote, mimi sikuona thamani hiyo. Pale pale kuna mtu akawa anakuja na ananichukua, tunamaliza mambo yetu na nikapata mimba bila yeye kujua. Natakiwa kwenda shule. Sasa mama akaambia wewe tulia chini nikwambie. Huyo Darleen unayemhangaikia unajua kama ana mimba? Mimba? Hiyo mimba itolewa wapi mtu jike dume huyo? Mzima anajua kama yeye jike dume. Unanielewa sijui? Kwa sababu mamangu tayari alikuwa akishapata ile picha kwamba mtaani kote anaona mimi jike dume. Kwa hiyo si rahisi mwanamume kuja kunitongoza mimi jike dume. Hicho cha kwanza mama alitambua uthamani wangu huo, lakini ilikuwa sivyo hivyo. Jike dume yule yule nilikuja nikatekwa na shughuli yangu ndio ilipoishia pale. Nilikuwa najiogopea mwenyewe. Unanielewa sijui? Mtu akiongea chochote kwa wewe usiongee mambo, lakini hivyo vitu havijui. Jike dume huyo anajua nini? Mambo hayo hayajui. Mimi nimekuwa nimevunja ungo, nimemficha mamangu. Mwaka mzima ndo anakuja kugundua baada ya kuchafuka. Unanielewa sijui? Nimechafuka mimi ndo mamangu. Kwa hiyo mamangu akawa anajua mimi bado sijavunja ungo.
Kipindi chote hicho. Hiyo mimba naitolea wapi? Alipokuja kukaa na mimi aliniita. Akakaa na mimi chini akaniuliza, hivi wewe kuna habari nazisikia ni za ukweli za uongo? Kajishika hivi moyo. Nikipataga matatizo ndio huwaga nakumbuka hiyo naliaga sana. Ninachokisikia cha ukweli cha uongo mwanangu. Namuuliza nini? Nasikia una mimba. Ndio, na mimba mimi. Yaani kwa sababu tayari mwanamume alishanitengeneza. Kwa hiyo hata mama kumwambia sikuogopa. Kweli? Mimba mimi. Nilimwambia nikitoa nitakufa, sio nitafanya nini? Wakati mimi naongea namuona mama machozi yanamtoka. Sasa ndio napokuja kugundua hili ni nini? Ni kosa nimelifanya. Alichokuja kuniambia nikajikuta mimi nimenyamaza tu kimya namwangalia mama, sasa mbona unalia nini? Alichonijibu mimi akaniambia, ungeanza kuniambia mimi ndo rafiki yako wa dhati kuliko mtu mwingine yoyote duniani mwanangu. Nilikaa chini pale pale kwa mara ya kwanza jikedume nililia kwa hisia na kumpigia goti mamangu kumuomba msamaha kwa sababu ya nini? Kuto kujitambua. Kwa hiyo sehemu zote ile wakawa wanajua kabisa kwamba mimi tayari nina mimba, kwa hiyo wanaangalia mama yangu atafanya nini. Mama yangu alichokifanya, kumbukumbu yangu kubwa nyimbo ile, mimi wewe mimi nitakufaa na wewe, mnaikumbuka? Pale ndo siku ya kwanza mamangu alipogundua nina mimba na akaenda kuninunulia dira nikafanye video. Ile ndo kumbukumbu yangu mimi katika maisha yangu. Kwa hiyo ukiwa msiri, ukiwa unafanya vitu ambavyo unavijua wewe mwenyewe bila kumshirikisha mkubwa nyuma yako, hakuna chochote kitachokuona. Wewe na wewe na wewe mkichukuana nyinyi wenyewe kufanya kitu, hakuna, kwa sababu wote ni jenu hiyo na mna akili hiyo. Lakini ningekuwa na mtu mzima pembeni ambaye ningeweka mahusiano naye mazuri, urafiki mzuri, ningeanza kwenda kumshauri ule mkubwa, kwanza kumwambia bwanangu kanifanyia hivi na hivi na hivi, kaniambia nimwambie mamangu, angenishauri anza kwa mama yako kwanza, ajue anafanya nini. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa tujitambue. Narudi tena kwenye pointi yangu ya mwisho kwa sababu muda ni mdogo. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na mahusiano ya jinsia moja. Hakuna kitu kibaya kama kuto kujitambua wewe ni nani na unataka kufanya nini. Babu we, mimi si nikifeli nini naingia kwenye muziki naimba. Muziki unahitaji elimu. Muziki unahitaji pesa. Nitaenda nitaact, nitafanya hivi. Wapo wana act na mnawajua mpaka sasa hivi na maisha mabovu. Mnaona ma Instagram wapi watu wanatukana. Watu wanakudanganya, watu wanaishi fake, wako very fake. Usitoroke wewe kumwaga mama yako eti unaenda kumuona sijui rafiki yako anaumwa, umekaa pale sijui Mbezi Beach, sijui beach nini, sijui unapiga picha ma Snapchat. Sio maisha yako yale. Maisha yako yako mbele, yako hapa ndani ya darasa utakapotoka pamoja na walimu wenu. Mkishirikiana na walimu nyinyi maisha yenu yanaenda. Kikubwa ni hicho, kujitambua. Asante.
Kikubwa ni kujitambua.